Kwanza kabisa siku ya leo tuko hapa kwa sababu ni tunaadhimisha siku ya elimu duniani, ambayo ni siku ambayo ni maalum, ni siku ambayo inaadhimishwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye taasisi ya WIPAHS kupitia chuo chake, tumekuja hapa kuadhimisha, lakini mengi tumeyazungumza, ikiwa ni pamoja kwamba kuona namna gani elimu inamsaidia mwanafunzi wa Kitanzania, kwa sababu jamii yetu tunapata elimu lakini unakuta watu hawajui nini maana ya elimu au elimu wamepata kwa misingi ipi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunatoa wito kwamba elimu yetu ikamsaidie Mtanzania na tusipate elimu iwe kama sehemu ya prestige kwamba labda fahari. Hapana. Kwa hiyo ni wasihi pia wazazi na walezi, lakini pia na wanafunzi wenyewe kwamba elimu hii ukiipata ujue kwamba una deni kwa taifa lako. Ni kweli tunasajili wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, kwa maana ya wale ambao ni walemavu wa aina zote, lakini pia kama idara pia ya elimu yuko mtaalamu ambaye pia anashughulika na swala la watoto wenye ulemavu, na wanafunzi hawa wanajumuishwa katika level zote za usomaji. Na hata kwa mfano sasa hivi tuna ujenzi wa vyoo ambavyo ni vya uviko. Kwa hiyo kila shule imetenga vyoo viwili kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Kwa hiyo utaona kwamba serikali inaendelea kuwajali wanafunzi wote wenye ulemavu na kuona ya kwamba wanaendelea kupata elimu bora kabisa kama ambavyo wanafunzi wengine ambao hawana ulemavu wanaipata.
Ningependa kuiasa jamii kwamba wanapoishi na vijana wenye ulemavu au wenye matatizo mbalimbali, wasifikiri kwamba elimu kwao sio muhimu. Wale wanahitaji elimu sawa na watu wengine. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye taasisi yetu ya WIPAHS ili waje wasome sawa na watoto wengine. Na tuna mpango mkubwa kabisa wa kuandaa program ambayo itawasaidia vijana walemavu, walemavu wa aina mbalimbali, wale wa macho, wale walemavu wa aina nyingine wote. Tutashirikiana na serikali ili kuwapata, kwa sababu bila kupita serikalini tunaweza tukashindwa kuwapata.
Nikiungana na wadau wote wa elimu na wanafunzi wote kwa ujumla, kwa siku ya leo ya elimu duniani nimenufaika na vitu vingi sana, na mimi natoa hamasa kwa wanafunzi wenzangu kwamba tuitumie elimu kama sehemu ya mafundisho ya jamii na kuangalia kwa matatizo yanayokumba jamii kupitia elimu yetu sisi ni namna gani ambavyo tunaweza tukayatatua. Jamii inasumbuka sana na matatizo kama tukizungumzia ujinga, umasikini, lakini pia na maradhi. Sasa elimu ambayo tunaipata sisi kama wanafunzi, napenda kuwahamasisha wanafunzi wenzangu kwamba tuitumie kutatua changamoto zote zinazozikumba jamii ya leo, na twende na kauli mbiu yetu ya siku ya elimu duniani kwamba kutatua matatizo yanayokumba jamii kupitia elimu ndio swala la msingi kwa sisi wanafunzi.
Najisikia furaha leo kuadhimisha siku ya elimu duniani kwa sababu sisi kama watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi katika kupata elimu. Kwa hiyo tunaishukuru taasisi ya WIPAHS kwa kutusaidia kupata maeneo mazuri ya kujifunzia. Wito kwa jamii ni kwamba wawapeleke watoto wote wenye ulemavu shuleni, maana elimu ni kwa watu wote, hakuna ubaguzi kwamba mwenye ulemavu na asiyekuwa na ulemavu.
Hali ya elimu tunashukuru, sasa hivi kuna elimu jumuishi tofauti na zamani, mpaka tukasome mashule ambayo ni maalum. Lakini sasa hivi tunaweza tukasoma kwenye shule yoyote ile watu wenye ulemavu, ili mradi walimu wapo, nini vifaa vyetu vipo, basi tunasoma popote. Ndo tunashukuru kwa hicho serikali kuandaa hiyo elimu jumuishi, tunasikia raha. Mimi nafikiri kipaumbele zaidi kwenye ajira. Elimu tunapata vizuri, nashukuru Mungu tuna mashule, lakini changamoto kwenye ajira. Tunaomba mpaka tunachoka kuomba ajira. Kwa hiyo naomba waboreshe katika kipengele hicho cha ajira na sisi tuweze kujitegemea.